Watu wameanza kuja kwa wingi, hatukutegemea kabla hata tujafungua duka. Wanasema wamepata taarifa kwenye vyombo vya habari kwamba leo itakuwa rasmi. Wamesikiza habari kutoka sehemu mbalimbali za mitandao na vyanzo vya habari, wamefika. Tumekuta nje watu wengi, watu wa kutosha, walikuwa na hamu na shauku ya hizo jezi za Simba. Katika kuelekea katika kilele cha sikukuu ya Simba ambayo ni Simba Day, watu wengi walikuwa wamekuja, wanataka maandalizi, wachukue jezi waende kule, wamependeza. Na kweli watu wamekizi haja yao, jezi ni nzuri, quality nzuri, kila mtu alitoka hapa alikuwa anafurahia, haamini. Anaomba tuendelee kufanya hivi kila muda unavyozidi kwenda, na sisi tunawahakikishia kwamba zaidi siku zinavyozidi kwenda na mambo yatazidi zaidi kuwa mazuri, na wenyewe watazidi kufurahi na tutakizi haja zao. Tunawakaribisha watoto, watu wazima, wazee, vijana, watu wenye maumbile yote, sisi tuna full package zao.
Naitwa Julius Mwinga. Nimekuja Vunja Bei hapa kuchagua jezi zetu, tulikuwa tukizisubiri kwa hamu sana. Kwa kweli jezi ya msimu huu, jezi zote misimu yote huwa zinakuwa nzuri, ila mwaka huu ni funga kazi zaidi, jezi nzuri sana. Respect, respect kwa Vunja Bei, respect kwa klabu yetu ya Simba. Jezi zote ziko vizuri, nyeupe, nyekundu, nyeusi, zote safi.
Naitwa Fredi Charale kutokea mtaa Ipogoro. Jezi ya Simba nimepokea kwa mapokezi mazuri sana blaza. Simba wamebuni kitu kizuri. Asante sana Vunja Bei. Kweli Mtanzania anajua kubuni. Mtanzania amebuni jenzi. Wanadanganya wengine. Hii jenzi kali. Jenzi yenyewe. Asante sana.
Ushauri wangu mashabiki wa Simba, tuchukue jezi, tununue jezi, uzi mkali, tena mkali kabisa, yaani mkali, uzi wa kwenda.